Lazima nikukabidhishe kwa sababu gani?
Yaani nitafurahi.
Yaani kwa mtoto jinsi ulivyo, nikikuangalia tu juu mpaka chini yani. We mtoto ni mashallah sana. Yaani mtoto mmoja mzuri sana.
Eh, kweli.
Wewe hapa nimepata chombo kama hii.
Mimi nakwambia.
Ah, wewe ni hatari. Yule dogo yule, kwanza leo nakupeleka katika lile duka niliyokuambia leo, naenda kukuonyesha.
Mm.
Unaliona tu kwanza, ucheki mandhari yenyewe na sehemu yenyewe iliko, sababu wewe mtauli unajua wewe ufahamu. Utaona lile duka, alafu tukirudi tena next time haki tunavyorudi tena naenda kukabidhisha. Dogo huyo ndo atakuwa bosi wako mama mtu.
Hey.
Manake hata nani leseni zile duka mimi nakukabidhi wewe.
Kweli.
Eh. Yule dogo nitamwambia kwanza leo bosi wako ndo huyu.
Mimi nitafurahi. Eh? Nani hivi ni yani hivi nilivyo. Ukinikabidhi na hilo duka, ndazidi kupendeza baby. Alafu mbona hii simu? Hii simu ni Phoenix baby wangu. Kwanza ndanunua iPhone yani mwaka huu.
Naona nzuri. Ah, mimi ujue mimi sipendi sana kutumia hata simu kubwa hizi kwa sababu na simu kama tatu hivi ambazo ziko tu nyumbani huwa natumia ambaye nikifika usiku.
Simu kubwa baby.
Kwa hiyo mimi mchana napenda sana kutumia visimu kama hivi hapa vidogo dogo.
Sawa kweli baby, kwa sababu gani?
Eh.
Nyie si unajua kazi zenu hizi baby wangu. Kwa mara nyingi sana mnatumia sana
Eh, vibatani unajua usiku nyumbani kuna misimu mikubwa.
vibatani.
Umeona kuna laptop kuna nini. Kwa hiyo fresh. Sema nini? Usije sasa kwa masira achana nao unajua. Ishi na mimi. So mimi naonekana mdogo mdogo lakini na maduka. Eh?
Sasa baby wangu wewe hivi unavyoniona hivi, unajua kuishi na sio.
Nina gari. Kuna gari imeandikwa Baraka.
Wewe kweli?
Ifakara Dar es Salaam hiyo.
Baby wangu jamani, nikuchumu.
Hakuna. Eh?
Eh, jamani. Eh, nifutie baby wangu swali.
Wewe acha wenge. Leo tu unaanza kuchanganyikiwa hivi.
Eh, baby, yani hapo unavyoniona.
Eh? Ile gari si unaijua? Imeandikwa Baraka, Baraka Express.
Naijua tena inapitaga, yani inapitaga naiona.
Ifakara Dar es Salaam. Ile ya kwangu.
Baby.
Eh.
Eh, yani na enjoy.
Una enjoy eh?
Kwa na wewe.
Basi twende tuwai bwana, si unajua?
Eh, baby tuende yani.
Alafu sasa sikiliza sasa.
Eh.
Tukitoka hapa leo twende bana geto moja kwa moja. Si unajua hujanipaga bwana wewe.
Yani mpenzi wangu hata usijali, tena naenda kutoa mizagamuo hiyo.
Ya kutosha.
Wewe mwenyewe hujawahi kuipata bibi wangu.
Twende basi tuwai. Wewe.
Twende tukanyeshe hilo duka.
Vipi mwa?
Safi za kwako?
Ah, safi mbona lala ndugu?
Ah, sijalala uchovu tu.
Hmm? Uchovu? Wewe umetoka Kigoma huko.
Eh. Eh, nakuja kupambana.
Nipe mambo yangu, anajua kwenu hayapo hayo bwana.
Poa, nimekuja mimi mwenyewe nimekuta huku huku.
Mimi mnalima mawesa tu. Ha?
Eh.
Nipe za jelo.
Poa.
Ah, vipi lakini shughuli lakini?
Fresh.
Kigoma na huku vipi? Hmm?
Huku pazuri sana.
Sawa sawa. Umenenepa.
Eh, naenda kunenepa.
Sawa sawa. Ila angalia huku hapa watoto, unajua kwa jinsi ulivyo wewe sasa hivi hapa.
Aise.
Oh. Wazee huko watapata tabu sana.
Poa.
Hapo usisahau nyongeza yangu.
Poa.
Na zile kitu umeleta zile nani?
Nimeshaleta.
Umeshaleta?
Eh.
Baadaye nitakuja nichukue.
Poa.
Mm.
Karibu tena.
Haya, shukrani.
Poa.
Huku mawesa hayapo.
Aise.
Baadaye bwana.
Nimekuja kupata ule mzigo.
Sasa mzigo gani?
Mzigo gani hujui? Juzi umenipa 50,000, nilikuomba 100,000. Nilikuelekeza kwamba nina shida na 100,000. Ukanipatia 50,000, ikabaki shilingi 50,000. Ulinielekeza leo nije, ndo nimekuja sasa hivi. Vipi sasa?
Sasa mi hela sina.
Hela huna, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Hamna.
Hamna nini? Ulinielekeza juzi nakupatia hii 50,000, 50,000 kesho kutwa. Leo imefika unanielekeza hela huna. Sasa kama pesa huna, tafuta wajinga wenzio, sio mimi tena.
Hamna, mimi nakupenda usifanye hivyo.
Wapende wenzako vibogoyo machizi ambao unaweza kuendana na wewe. Pesa huna unanitaka mimi, utanipa nini kwa mfano? Tafuta wapumbavu wenzio.
Hamna, usiseme hivyo.
Sasa nisiseme hivi, nakusikiliza, sema unasemaje? Pesa una, utanipa nini mimi?
Ile yenyewe hela nilikuwa na bosi kwamba nilikuwa jana kwa hapa hela sina.
Sasa wewe bosi wako unashindwa kumwelekeza nipatie tena na mimi. Wewe unashindwa kumwelekeza mimi na shida. Wewe akisha kupatia ukimwelekeza shida yote ukimdanganya danganya unanipatia mimi, mimi nafanyia mambo yangu. Ndio maana nashindwa kukuzingatia kwa sababu wewe ni bahili.
Sasa hela yenyewe sina, nilikuwa na bosi eti kuna mtu kaniagiza nimpe.
Sawa. Sasa wewe ongea na bosi wako, mwelekeze kwamba bwana katika kiasi kadhaa mimi nimetoa. Shida ndio ubaili wako huu, ndio maana unakosa vingi.
Hamna.
Nizingatie mimi. Shauri yako kama huna pesa, mimi umenikosa.
Ngoja nikupe hiyo.
Sawa?
Hii hapa. 50. Ila na wewe unanipa, sio unanibania.
Kesho uhakika, wewe usijali wala nini, yani kesho ni uhakika. Wewe tena ninavyokupenda ni kesho uhakika.
Sio unibanie sasa.
Siwezi kukubania, kesho uhakika wao.
Vipi, mbona umekaa huko?
Ah, kule dukani kuna joto sana, mama nije nipunge upepo hapa.
Bibi wangu, kondo tumefika.
Ha? Mbona mapema tu wewe duka uliona shop ile pale.
We.
Eh, alafu mwana yule dogo yule. Yule dogo aliyovaa shati kama ya maua maua mwenye suruali.
Yule pale.
Eh, mwenye suruali nyeusi yule.
Eh.
Mimi ndo mfanya kazi wangu.
We, kweli?
Ah, dogo sema mimi nalipenda linapiga kazi. Nimelitoa Kigoma huko Moha sijui kitu kama Moha.
Ndio maana unaonekana mshamba mshamba hata alivyokaa.
Eh, ujue mimi niliogopa sana kuchukua watu wa mjini kwa sababu madogo bwana, ukiwachukua humu mjini humu lao wengine wachukulie si mitaani magengeni uchukulie fakala hii. Ah, wezi.
Na kweli.
Wezi, madogo anashinda mtoni siku zote. Umwachie duka pale, anapita hata na sabufa. Madogo ndio maana nikapiga simu, kuna ba mdogo wangu huko Kigoma. Nampigia simu, bwana nitafutie dogo huko namna gani? Ah, madogo mwenyewe unajua anaisha darasa 7 haya hata form 1 haendi. Tumie ile moja ndio jembe ile pale. Liko vizuri bado halijajua hata masuala ya mademu.
Hata
Yule mwambe yule pale. Sema utakuwa rafiki yake.
Yule.
Eh.
Okay, sawa.
Simona wewe huyu rafiki yake. Sasa mimi simjui.
No, anapiga piga story pale.
Ah, unajua wanabadilisha mawazo. Muda mwingi linakaa dukani inakuwa au kama si unajua.
Au mimi nimekata.
Hamna. Sema tu feni mbovu.
Feni mbovu.
Eh.
Sasa najua mguu huu unajua nilichokifuata, si ndio?
Na itakuwa ile.
Sasa tunafanyaje?
Hapa sina, naomba nivumilie wiki ijayo.
Wiki ijayo wakati tushaongea vitu tushavimaliza, mimi naishije hapa mjini?
Sasa sina sasa.
Sasa una mimi nitafanyaje?
Hapa ndio sina.
Sasa ndio mimi naona kama vile siwaelewe. Umeona? Bosi nishampigia simu, ananiambia kwamba mzigo ni kwako. Alafu nakuja kwako tena unaniambia mambo ambayo hayaje. Sasa tunafanyaje?
Ah, dogo hatari. Dogo nakupenda kinoma sana.
Baby.
Mbona duka hili yani hili?
Baby. Mbona yule uliosema rafiki yake mbona anamfikia vipi? Ana nini pale?
Achana, ujue udogo tayari ujue ashaanza hata kushirikiana si na marafiki wauni. Ah, naona labda hata labda mara wamegombana mademu nini? Sema achana naye, itakuwa masuala ya mademu bwana, achana naye.
Sasa ile hela nivumilie tu.
Aisee, nyewe mnazingua unajua.
Hamna.
Kama saa biashara yangu na muda mrefu sijaona hata mia. Sasa kuna umuhimu wa kufanya biashara na nyinyi? Eh?
Nivumilie tu.
Bosi wako kwani yuko wapi?
Bosi wangu yeye hayupo.
Oya, basi mpigie hata simu basi nijue cha kufanya maana muda huu.
Hapa simu sina.
Eh?
Simu sina.
Aisee. Oya, afadhali hata tumefika. Naona sasa tunafanyaje? Mbona mimi siwaelewi brother?
Hatujaonana bosi wangu, tusalimiane.
Eh, haya samahani bwana.
Mambo mengine.
Sasa mambo yanaendaje?
Ah, fresh, mambo vipi?
Shwari, mimi mzigo sijamaliza bado.
Ila samahani, mbona muda ule unanipigia simu na kupigia simu nakwambia mzigo nitafuata sana, fuata ile mzigo wenyewe haupo. Mimi taishije hapa mjini? Unajua ni muda mrefu nimeleta mzigo lakini yangu sioni, tunafanyaje? Mimi naona kama mnanicheza mchezo bro.
Mchezo?
Eh, na maisha yangu nategemea biashara. Wewe unajisikia yani, kwa mfano, wewe unaona hapa tunafanyaje?
Baby, mbona unazidi kuongezeka pale unampokea vipi? Wasije ukampiga bwana baby, twende.
Wale watakuwa sijui
Bwana baby twende, usije ukampiga bwana. Ah.
Na hela zangu siwaelewi, tunafanyaje? Oa. Mpaka hapa mnanichoresha hivi ndugu yangu.
Ah, samahani sana ndugu yangu.
Eh.
Mimi kama nilipokupigia simu uje uchukue hela yako. Hela yako pale niliacha kwa kijana.
Sasa iko wapi?
Mapondanga hela yake iko wapi?
Mimi naona siwaelewi bwana.
Nenda kamchukulie hela yake basi umpatie. Una wewe hela si nilikuachia?
Oa, nataka hela muda huu jamani, sawa.
Una hela umepeleka wapi?
Mpaka pia mnanichoresha, mimi nafanyaje?
Ndugu yangu, mimi na tunafanya biashara muda mrefu sana.
Najua, lakini mambo kama haya yanatoka wapi?
Hatujawahi kugombana. Hatujawahi kukosana kwenye biashara.
Sawa.
Naomba basi ngoja nimuulize kijana hela ameweka wapi, ikiwezekana akupatie sasa hivi. Hela yake iko wapi?
Fanya hivyo mapema hivi, nacheza na muda ndugu yangu.
Nenda kachukue basi hela
Hela sina.
Sasa kama hela umeweka wapi kwa mfano?
Una hela umepeleka wapi?
Hapa sina hapo.
Sasa najua mimi nimepata nini?
Sikiliza ndugu yangu. Mimi na wewe tunafanya kazi muda mrefu sana. Sawa, sawa.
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 Najua.
Ehe. Hela yako nitakupatia. Kwa leo nilimwachia kijana, naona kama kijana ameanza kubadilika hapo. Sawa.
Lini sasa ndugu yangu?
Naomba leo ni Jumamosi, sawa?
Eh.
Kesho Jumapili sitafungua ofisi. Naomba Jumatatu uje nikupatie hela yako jioni.
Saa ngapi? Unajua nacheza na muda.
Jioni. Uje jioni uje uchukue hela yako.
Ah, poa. Fanya hivyo basi.
Samahani kwa usumbufu ndugu yangu.
Haina shida, pamoja sana.
Sawa.
Alright.
Kaka nahisi hujanielewa. Yaani huyu ni mpenzi wangu. Na amenitoa huko anilete hapa ili aje kunikabidhisha ile duka. Mimi naelewa kakaangu, sasa nashangaa nafika hapa nakuta malumbano, mara boss, mara si hela, mara yaani mpaka sielewi kakaangu.
Hii siku sielewi naenda kuishaje. Oi, mzee, tatizo nini?
Ah, hamna tatizo. Wewe tuondoke basi na wewe. Tuondoke.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ah, brother, asante bana, tuondoke.
Wewe,
Acha kuleta
Umeshamtoa yule wa duka.
wewe.
masiara.
Tuondoke sasa tu.
Nitakupeleka kituoni sasa hivi. Unakuja kumkabidhisha uduka wewe kama nani? Sikiliza. Hawa vijana sasa hivi ni wauni. Hasa ukizingatia Ifakara sasa hivi kuna wauni wengi sana. Nitapeli huyu. Kama nakwambia mpenzi wako ana duka nini na nini. Hana duka. Mimi hapa kwanza simtambui ndio leo namuona. Sio, unaelewa? Wewe cha kufanya akili iwe kichwani mwako. Unakuja hapa wewe unatambulisha duka na kutambulisha duka. Ah, tambulisha nini duka sasa? Yes boss ana maduka.
Alafu kumbe wewe mkaka ni mjinga eh? Hivi ulifikiri mimi utanipata kirahisi rahisi hivi? Ulifikiri utanipata kirahisi? Alafu wewe unaonekana kwanza utabaki.
Kwanza naomba muondoke.
Kwanza nilikuona tutangia kaka samahani, subiri.
Ah ah.
Kwanza nilikuona tu kwa toka tulipotoka. Unaonekana tu kwanza una pigo za kisela za kiuni. Yaani kwanza unavyonichukulia mimi unanionaje? Unanionaje mimi unanichukulia eti yo siwezi kutumia simu kubwa barabarani, siwezi kuchukua nini?
Hapa mnanizingua bana. Hapa mnanizingua bana.
Sijui kaka, subiri bwana, subiri nimwelekeze huyu.
Nini? Unanisukuma?
Subiri nimwelekeze huyu.
Hivi mnakuja kuniletea vurugu ofisini kwangu?
Mtu huyu. Ah ah.
Kasha panic.
Subiri ni kapaniki nini?
Tuondoke, kasha panic. Kasha baby, kasha panic. Wewe una panic?
Sikiliza, sikia nikwambie. Umetoona hapa tulivyo. Pita njia yako, nipite njia yangu. Huwaga sizagamuliwi ovyo ovyo.
Tumekuja wote. Sikiliza sasa, sikiliza.
Sasa una
Huenda nimekosea, ili duka litakuwa sio hili, duka sio hili ni kumbe nimekumbuka bana.
wewe una uwazimu.
Nendeni zenu bana.
Huu duka sio duka.
Hebu kwenda huko. Kaka asante.
Ah, safari njema.
Nenda mbele.
Hela, acha kuleta ujanja ujanja. Hapa hahitaji ujanja ujanja mtu wangu.
Ah, basi tuende.
Nenda zako bana wewe.
Kumbe.